Na mke siku hizi wote wana responsibility. Unaweza ukaolewa, na ukiolewa pia nawe sasa unataka uanze kufikiria mambo ya nyumba yako, na pia kule nyumbani unaweza akaona kwamba sasa kuna vitu vimepungua, na wenyewe pia wanaweza kusema yule mwanaume ndo anamdhibiti siku hizi binti yetu, asitutunze, asisaidie wadogo zake, asifanye hiki. Kwa hiyo kuna matatizo sasa yanatokea kwenye ndoa ambayo asili yake hayajatokea ndani ya ndoa, asili yake yametokea nje ya nini? Ya ndoa. Kwa sababu sasa ikianza kutokea huu ndugu wa huku analalamika, ndugu wa huku analalamika, madhara yake yanaanza kuonekana kwenye nini? Kwenye ndoa. Na kuna wanandoa na wenyewe wengi, aidha mwanaume au mwanamke, na wenyewe wameolewa au wameoa, lakini hawajaondoka nyumbani, bado wako nyumbani, bado remote control imeshikiliwa wapi? Nyumbani. Ufanye nini huko? Unaweza ukakaa kwenye nyumba yako, hata ukipanga maua anakuja mama mkwe ameshabadilisha hii nyumba ya mtoto wangu, unapangaje? Unaweka, anaweka, unaona eh? Hivyo. Kwa hiyo kule wameshikilia na huku wameshikilia, kwa hiyo inakuwa ni vurugu tupu. Kwa hiyo sasa na huyu huku wanandugu hao wanasema damu nzito kuliko maji, kwa sababu naona hawajaelewa lile neno. Unakuta mume yuko na ndugu zake, mke yuko na ndugu zake. Kwa hiyo hii ndoa kwa sababu imeondoka kwenye utaratibu wa kimungu na maelekezo ya kimungu, lazima itaingia mgogoro. Kwa hiyo ushauri namba moja, bahati mbaya leo mke wangu imeshindikana kuja, lakini sisi tulisema hivi, sasa hivi ikitokea shida nyumbani kwetu, mtu atakaye respond ni mke wangu. Ikitokea jambo nyumbani kwao, mimi ndio nita respond. Kwa hiyo akija dada yangu nyumbani, anakuja anamkuta wifi yake, wifi nimekuja na nini na shida kumuona kaka na nini, hamwambii wifi yake, anamsubiri kaka yake aje. Basi mi baadaye nikija, akiongea na mimi akieleza shida zangu, namwambia sawa, nitakujibu. Naenda baadaye nakaa na mke wangu tunazungumza, alafu majibu namwambia sasa mke wangu ndio anampelekea. Akifika anamwambia tumejadili lile jambo na mume wangu mpenzi, tumeona tukusaidie hivi. Mimi siko hapo. Hiyo ninaendelea kumpa taarifa dada yangu kwamba there is no kaka yangu, there is no dada yangu, hapa kuna mume na nini na mke. Unaona hiyo tafsiri, unaona. Lakini akija amemwacha mke wako pale, hajamwambia, alafu akaja na wewe akakwambia huku mwanamume, alafu mkamalizana naye. Tena mwingine anamwambia sitaki wifi yako ajue, sitaki shemeji yako ajue kwa sababu atanisumbua. Yaani hiyo bado unaendelea kuonyesha kwamba nafasi ya huyu dada yako au ya huyu mzazi wako bado ina nguvu kuliko nafasi ya ndoa, kuliko nafasi ya mke wako. Na inasababisha watu wanakaa kwenye ndoa kimachali. Anakaa kimachali. Mama ana vya kwake kwa sababu anajua kuna vitu lazima avifanye ambavyo mume wake hatakubali kufanya vya ndugu yake. Kwa hiyo inachotakiwa ni nyinyi wanandoa kuwa stable. Mambo yote mya address. Kama mnashughulika na ya huku, mimi ikitokea shida hata nyumbani kwetu, hata ni nini, mpaka sasa hizi wameshazoea. Hawanipigii mimi tena baba. Sasa hizi wanampigia mke wangu moja kwa moja, kwa sababu wanajua ikija kwangu huku lazima jibu litarudi huku. Kwa hiyo lazima tu discuss na mke wangu.